Ambalo ni tahadhari. Wenzetu jirani Uganda wamepata ugonjwa wa Ebola, sio ugonjwa mzuri. Mpaka leo wamepata wagonjwa 58, wagonjwa 19 wamefariki na wagonjwa 20 wamefariki kwa kuhisiwa kwamba wamefariki kwa ugonjwa wa Ebola. Kwa hiyo sio ugonjwa mzuri. Na waomba sana tuendelee kuzingatia kanuni za usafi binafsi na usafi wa afya. Tunawe mikono kwa kutumia maji tiririka na sabuni. Tunapenda kusalimiana kwa kupeana mikono, lakini nawaomba sana tujizuie kama inawezekana. Hivi ninavyoongea, Malawi leo wilaya 25 za Malawi wana wagonjwa wa kipindupindu. Wametoa taarifa waziri wa afya wa Malawi, na tayari takribani watu 4604 wamepata ugonjwa huu na vifo ni 132. Kwa hiyo naomba nisisitize, kinga ni bora kuliko tiba. Kwa hiyo tuna tishio la Ebola, tuna tishio ingawa kipindupindu sio sana, lakini bado uviko 19 upo katika nchi yetu. Niwaombe sana ndugu zangu, kwa wale ambao hawajapata chanjo kuhakikisha wanapata chanjo dhidi ya uviko 19. Mheshimiwa Rais, jukwaa hili ni la kwako, lakini tunakushukuru sana. Mimi nimewapenda sana mkuu wa mkoa wa Geita na timu yake. Hakuna kilichosimama. Na hii sio Geita, Tanzania nzima chini ya Samia hakuna mradi wowote wa afya ambayo umesimama. Sana sana amefanya zaidi ya kilichopaswa afanye katika kipindi kifupi. Huyu ndiyo Mama Samia Suluhu Hassan. Kubwa tumuombee kwa Mwenyezi Mungu, amjalie afya njema, ampe nguvu na uwezo, tutapata mambo makubwa na mazuri wa Tanzania. Asanteni sana. Napo.
Naomba tumpongeze kwa makofi mengi na vigelegele. Akina mama mpo? Yaani akakae hivi hivi Mheshimiwa Ummy, vigelegele vingi sana tafadhali. Mheshimiwa Rais, moja ya faida.